Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe. Guy, kumbe hii ndo sababu iliyomuua Charming Chalice. We utashangaa. Nasikia akapewa bonge bonge la zawadi, sijui. Ehe, umbea na ubuyu. Wewe, kesho ukisutwa unasutwa peke yako. Jamaa nasikia alilala tu, alilala, alilia mwili umechoka, akaingia kitandani. But kuingia kitandani guys, ikawa mambo ni kama hayo. Jamaa akaanza kuhangaika, akaanza kutapatapa. Yani unaona ile design ya kwamba kuna mtu anapigana na wewe, kuna mtu ana fight na wewe, yani unang'ang'ana kabisa. Huyo jamaa alikuwa aking'ang'ana hivyo guys, watu kumchukua kumpeleka hospitalini, wakaambiwa kwamba huyu mtu already alishakufa. Na before hivyo amekuwa akilalamika sana, kuna baadhi ya vitu zenye zinamkujia kwenye ndoto na kuna baadhi ya vitu zenye zilikuwa zinamfanyikia ambapo hazikukuwa za uzuri, na kuna fununu za kwamba kuna kizawadi chenye alizawadishwa, alizawadiwa. Jamani, kuna zawadi zingine itabidi tuogope. Mtu aweza kupa zawadi, kumbe akuingisha mahali kwenye hata ukupataka. Na kuna wale watu wenye wako na bahati, unaingia mahali, unafanikiwa, unaishiishi, at least unavikula kula vipesa vyako. Kuna wengine anakuingisha leo, unaingia na mguu mbaya, unakufa kesho. Sasa unashindwa he. Guys, Charming alikuwa na mafundisho mazuri sana, kijana mpole.